أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq a'dahum. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tena fursa hii ya kuweza kusikiliza masimulizi, hadithi au story ya Ashab Sabt, watu wa Sabt, Sabat. Sasa ndugu zanguni, masimulizi haya yametajwa katika Qur'ani tukufu, lakini sisi kwa bahati mbaya hatuna muda na hatuna mahala pa kuweza kujua zaidi kuhusu habari hizi kwa undani. Kwa hiyo inshallah, kwa njia hii tutaweza kupata ilmu zaidi na kuwafundisha watoto wetu na wengine katika madrasa pia, ili waelewe historia hivi zilivyoelezwa katika dini ya Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, Sura Al-A'raf aya ya 7, sura ya 7 aya ya 163 na aya 164. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi, siku za Jumamosi zao na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Basi namna hiyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Aya inaendelea, na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa. Waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali papo hapo? Wakasema, tupate kuwa na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wenu kuwa tumewaonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa. Mwisho wa aya. Ndugu zanguni, masimulizi haya mpaka sasa hivi tumesikia masimulizi ya Mtume Saleh sehemu moja na sehemu ya pili. Tukalisikiliza masimulizi ya Ashabi Ras Tukasikiliza tena masimulizi ya Ashabi Ukhdud, na leo alhamdulillah tunasikiliza masimulizi ya watu wa Sabt. Tutasikia kisa kizima na inshallah tutawaleteni habari zaidi ya masimulizi kwa mujibu wa ratiba ambayo mnaiona kabla hatujaanza. Sasa kisa ni kwamba Mtume Musa alayhi salam mwana wa Imran aliwahubiri wana Israeli kuwa wawe na siku moja maalum katika wiki kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wao wasijishughulishe na kazi zinginezo mbali na ibada, ikiwemo kuuza au kununua bidhaa za aina zote. Mtume Musa alayhi salam alikuwa anawahubiria watu wake, na walipanga siku moja katika wiki, juma moja, wiki, siku moja maalum ya ibada. Siku hiyo ilikuwa ni ya ibada tu, na Mtume Musa alayhi salam alikuwa anawahubiria. Walikuwa hawafanyi biashara, yani kuuza au kununua kitu chochote. Siku hiyo ilikuwa ni mahsusi na ambayo ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio ilikuwa siku maalum ya ibada tu. Lakini wana wa Israeli waliomba siku ya Jumamosi kama ndivyo siku maalum ya kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo siku hiyo ya Jumamosi ndiyo ikawa siku kuu ambamo biashara za aina zote zikakatazwa. Hivyo kila Jumamosi Mtume Musa alayhi salam alikuwa akiwahutubia mkusanyiko maalum, wote walikuwa wanakusanyikana pamoja wa wana wa Israeli. Ilipita miaka na watu walichukulia Jumamosi kama ndiyo siku njema maalum kwa ajili ya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walishakubali na walikuwa wanaichukulia Jumamosi kuwa ni siku moja adhimu katika wiki nzima. Baada ya kuaga dunia kwa Mtume Musa alayhi salam, kulianza kutokezea mabadiliko mengi katika jamii ya wana wa Israeli. Hata hivyo, pamoja na haya yote, wao waliendelea kuiheshimu siku ya Jumamosi kama ndiyo siku maalum kwa ajili ya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haikosagi. Ulipofika zama za Mtume Daud alayhi salam, kikundi kimoja cha wana wa Israeli waliokuwa wakiishi ukingoni mwa bahari, ufukoni, mji wa Ela, walipuuza utukufu wa siku hiyo ya Jumamosi, na hivyo wakawa wanajishughulisha na uvuvi wa samaki. Walikuwa imeteuliwa siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ambayo hawatafanya kazi yoyote, ilikuwa ni siku ya ibada. Lakini hawa watu wa mji wa Ela uliokuwa ufukoni mwa bahari walianza kuvunja tabia hiyo na wakawa wanavua samaki siku hiyo ya Jumamosi. Sasa ngoja tuwapeni habari kamili.
Wakati uvuaji wa samaki ulipokuwa umepigiwa marufuku katika siku za Jumamosi, samaki walikuwa wamepanga mpango wao siku ambazo Jumamosi samaki walikuwa hawavuliwi. Siku ambazo Jumamosi samaki walikuwa hawavuliwi, basi samaki walikuwa wanakuja wengi ufukoni, walikuwa wanaonekana samaki wengi mno. Na siku zingine samaki walikuwa wanakwenda zao kwenye maji marefu ambapo watu walikuwa wanashindwa kuwavua. Sasa hawa watu wakaanza kubuni mbinu na wakaanza kusema, sisi hatuna budi kubuni mikakati ya kuweza kudhibiti swala hili la uvuaji wa samaki. Katika siku za Jumamosi, samaki wengi mno huonekana ufuoni kuliko siku zinginezo. Hivyo itatuwia rahisi mno kuvua samaki siku hiyo, kwani siku zingine tunaambulia kapa, hawapati chochote, kwani wao wanakwenda katika maji yenye kina kikubwa mno, hivyo kutuwia vigumu uvuvi. Haya ndio wakaanza kusema watu wao. Katika kikao hicho kuliafikiwa kuwa wabuni taratibu za kuvulia samaki, hivyo wakaafikiana kuchimba mito na mifereji midogo midogo ili samaki wanapokuja ufuoni siku hizo za Jumamosi waweze kupitiliza katika mifereji hiyo, hivyo kuwawia rahisi katika kuwanasa. Sasa watu hao walipoitisha kikao na kufikia maamuzi kuwa sasa tuchimbe mito na mifereji kutoka baharini ili siku za Jumamosi samaki wanapokuja pamoja na yale maji yanayoingia katika mito hiyo na mifereji hiyo, samaki wapitilize pia katika mifereji na mito hiyo. Kwa hiyo Jumapili, siku yake ya pili, ndo watawavua. Ndugu zanguni, Jumamosi samaki wakawa wanapita wengi, na wakati maji yanapotaka kurudi baharini, hawa walikuwa wanaziba njia zile, midomo ya hiyo mito na mifereji. Kwa hiyo samaki walikuwa wanabaki wamebanwa humo. Na siku ya pili wao walikuwa wanawavua kutokana na mito hiyo na mifereji hiyo. Hata hivyo, watu wenye busara huwa hawakosi. Katika masimulizi yote waga tunasikia kuna wale ambao wanakuwa wamekithiri kufri, kuna wale watu ambao wanawaonya wale, na kuna wao watu wengine wanakaa kimya, wanatazama kinachoendelea. Kwa hivyo watu wenye busara humo na fahamu nzuri walikuwa wanawakanya hawa wanaofanya mchezo huo wa kushika samaki siku za Jumamosi, na waliwaonya na kuwabashiria adhabu kali za Allah Subhanahu wa Ta'ala na maangamizo yatakayowapata hao. Lakini yote haya hayakufua dafu.
Hawa hawakusikia kabisa. Na kwa njia hii hawa waliokuwa wanashika samaki hivyo walitajirika, wakawa matajiri sana. Na kila walivyokuwa matajiri wanapata mali na pesa nyingi, ndio kiburi chao na nguvu zao zikawa zinazidi sasa. Kwa hiyo hawa wanyonge wengine watawaambia nini hawa matajiri na wakubwa sasa? Lakini hawa watu wema hawakusita hapo, waliendelea na juhudi zao za kuwakanya kwa njia mbalimbali kuhusu adhabu na maangamizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walafi hao wasiotosheka, wasioridhika na kile walichokuwa nacho tayari, hawakuwasikiliza kamwe, na badala yake waliwapuuza na kuwadharau. Ndugu zanguni, hawa wanakuwa na nguvu sana. Wakawaondoa hao, wakajitenga nao, wakaanza kuwatafuta wale ambao hawana midomo midomo. Yaani watu wema si wanakuwa na midomo. Sasa wao wakatafuta wale watu ambao hawana midomo. Sasa kuna kikundi kile cha kwanza ni wale wanaoasi, cha pili wale wanaowaonya wale, jamani, msifanye hivi mtapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kikundi cha tatu sasa, waliokuwa wanakaa kimya, wao wakawa wanafanya nini? Kikundi hichi ambacho walikuwa wamekaa kimya, walikuwa wanawaambia wale kikundi cha pili wanaowaonya wanaotenda madhambi, kwa nini mnawaambia? Mnawahubiri nini watu hao? Wao hakuna kitu kingine, watateremshiwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muache tu, wacheni hawa, hata ukifanya nini mwisho wataadhibiwa na kuteketezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waacheni, mnawahubiri kwa nini? Wanakaa kimya na wanawakataza wengine wasihubiri. Kwa hiyo hawa watu wa kikundi cha katikati waliokuwa wanawahubiri mema wale wanaotenda madhambi, wakasema sisi tunawahubiria, tunawabashiria mema hawa watu ambao hawapo katika fahamu zao. Pesa na utajiri na ulafi umewafanya wamekuwa vipofu, viziwi, na wala hawaelewi. Sisi tunawahubiri kidogo wajirudi. Na inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe wakaepukana na adhabu hiyo itakayokujwa kuwateketeza na kuwaangamiza. Lakini ndugu zanguni, hawa waliokuwa wanatenda maovu hawakuacha kuwanasa samaki vile walivyokuwa wamebuni mbinu zao bila kujali nasiha za walipokuwa wanapewa na wema katika miongoni mwao wa Bani Israeli. Sasa baada ya muda walipokuwa wanaonywa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaonya kwa kuadhibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu wao, wakageuka kuwa na nyuso za kinyama. Hao wote wakageuka wakawa na uso za nyama, wanyama, nguruwe, tumbili, ngedere, hawa nyani na kadhalika. Na baada ya siku tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia adhabu kali.
kiasi kwamba wote wakateketea. Ndugu zanguni, hiyo ni upande mmoja wa kisa hiki. Sasa naombeni niwaambieni kuelezea habari zingine zaidi kidogo zilizopatikana kuhusu watu hawa ashabi sabt. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum. Ndugu zanguni, kama tulivyoona kulikuwa na makundi matatu ya Bani Israili katika zama hizo za watu wa Sabt. Kundi la kwanza ni wale ambao walikuwa wameasi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la pili ni wale waliokuwa wanawazuia wasifanye madhambi hayo. Na kundi la tatu lilikuwa kimya, lakini lilikuwa linawazuia wale kundi la pili wasifanye mahubiri, wasiwakanye kundi la kwanza wale wanaotenda maovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu sura ya 7 Al-A'raf aya ya 165 kuwa basi walipo yasahau waliokumbushwa tuliwaokoa waliokuwa wakikataza maovu, tuliwaokoa waliokuwa wakikataza maovu na tukawatesa walio dhulumu kwa adhabu mbaya kwa vile walivyokuwa wakifanya upotovu. Naona ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala waliwaadhibu wale waovu waliokuwa wanafanya maovu, na aliwaokoa wale ambao walikuwa wanawazuia wale wasifanye maovu. Sasa na wewe kama utakuwa unamzuia mtu, amr bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Amr bil ma'ruf ni kulingania mambo mema, nahi anil munkar ni kukataza mambo mabaya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hivyo alivyosema katika sura Al-A'raf sura ya 7 aya ya 165. Tunapata katika riwaya mojawapo kuwa kiasi cha watu 10,000 ambacho hawakujali adhabu wala ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu waliondoka wakaenda wakahama mji mwingine, kwa sababu walikuwa wanaogopa. Hawa watu walipoona hawa wenzao hawafuati sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawataki kumsikia mtume kwa maamrisho yaliyokuja, basi wakaondoka wakahama wakaenda mji mwingine. Na mara ikafika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wakageuka kuwa magorila. Milango ya miji yote ikafungwa, na kiasi kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaweza kutoka nje ya mji. Hivyo watu wa sehemu zinginezo waliposikia hayo, walikuja kuwatazama hao, wakapanda kuta kuwatazama.
Na walipotazama baada ya kupanda kuta, walipotazama katika mji huo wakakuta wanaume kwa wanawake wote wamekuwa magorila, nyani, na walikuwa wanatembea. Sasa hawa waliokuja kuchungulia watu wa maeneo ya karibu walifungua milango ya mji ule wakaingia ndani. Sasa walioingia ni wale watu ambao walikuwa wanasikia na wale watu waliokuwa wakiwaonya, jamani, msifanye hivi, ni dhambi. Hao pia wakaja kuwaona hawa magorila. Sasa walipokuja wakaona hawa wanatembea, wakawauliza eti nyinyi ndio mliokuwa jamaa zetu, ndugu na jamaa zetu? Wao kwa masikitiko na kwa machozi, hawa waliogeuzwa wanyama magorila, na hao wakasema kwa kutikisa kichwa, ndio sisi ndugu na jamaa zenu. Ndugu zanguni, wao waliishi kwa muda wa siku tatu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia mvua kali kiasi cha kwamba wao wote wakazama wakafa maji. Na kuanzia hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba magorila hao tunaowaona siku hizi. Riwaya nyingine inatokea kwa Imam Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam inasema, kwa hakika haya yote hawa wamebadilishwa kuwa magorila, nyani, kwa sababu ya samaki tu. Dhambi lao lilikuwa imetokana na samaki. Kweli, sababu ya samaki, mtu unageuzwa kuwa gorila, tumbili, nyani. Jambo la kustaajabisha sana. Lakini hebu fikirieni kidogo. Samaki amesababisha watu wageuzwe kuwa nyani, tumbili na magorila. Hebu fikirieni wale waliomdhulumu na wale waliomtesa na wale waliomua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali yao itakuwaje? Wale waliomtesa, waliomdhulumu na waliomua mjukuu wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali yao itakuwaje? Kama wale sababu ya samaki waligeuzwa kuwa tumbili, nyani na magorila, je, wale waliomuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam itakuwaje? Ingawaje duniani hatuoni kinachowapata, tunaona, isipokuwa sisi hatufikirii zaidi. Lakini adhabu kali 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 kabisa ya milele itawakuta siku ya Kiyama. Hawataponea chupuchupu popote. Leo tunaona nchi ambazo tunaona hawa Waarabu ambao wao itikadi zao pia ni mambo haya. Kinachowapata sasa hivi ni nini? Tujiulize, inatosha hilo. Saddam amejaribu kuua vizazi vyao, amewadhulumu kiasi alichotaka, shibe yake, lakini hatima yake imekuwaje? Kwa hiyo siku ya Kiyama adhabu kali inawasubiri, watakachokiona ni adhabu ya milele. Sasa hawa watu wa samaki kama wangekuwa wamemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kwa kuto kuvua samaki siku za Jumamosi, wasingeadhabiwa, wasingepewa adhabu, wasingeteketezwa, wasingegeuzwa kuwa nyani, tumbili na magorila, wangebaki binadamu tu. Na wale watu ambao walikuwa wanawaonya, jamani, mnachofanya hiki ni kibaya na hivi na hivi, wao hawakumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru. Na ndugu zanguni, kwenye mkumbo moja waligeuzwa kuwa nyama, nyani, tumbili, ngedere, gorila na kadhalika. Sasa Imam Jaafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha Mayahudi kuacha kila kazi siku ya Ijumaa, lakini hawakuitikia, hawakutii amri hiyo, na badala yake wakafanya siku ya Jumamosi. Na kutokana na hili jambo, Allah amesema Ijumaa iwe ni siku kuu, siku ya ibada. Wao wakasema hapana, sisi tutatafuta siku yetu, wakafanya siku ya Jumamosi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema sawa, sasa nyinyi mnataka Jumamosi, badala ya Ijumaa mmejiwekea Jumamosi, sawa, na mimi ninaharamisha uvuaji wa samaki siku ya Jumamosi. Sawa, wekeni siku yenu hiyo, na mimi ninaharamisha Jumamosi msivue samaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala naye sio mchezo. Sasa kuna tofauti gani kati ya Ijumaa na Jumamosi? Kwa hiyo hawa wakasema hapana, Ijumaa hatutaki, kwa kuwa Allah amesema Ijumaa hatutaki, tufanye Jumamosi. Na Jumamosi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri akasema sasa Jumamosi hakuna kuvua samaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa muda wa kutosha kufikiria, aliwapa fursa nzuri, lakini hawa waliendelea kujitajirisha na kujitajirisha kwa mbinu zao za kuvua samaki na waliona kuwa ni halali yao kuvua samaki siku ya Jumamosi, ingawaje kuanzia siku za nyuma na hizo ilikuwa imeshaharamishwa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Na kama tulivyokwisha kusikia, wao walipuuzia amri hiyo na wakaenda wanajilimbikizia utajiri mali baada ya mali. Na usiku mmoja walipolala, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateketeza, aliteremsha adhabu zake. Sasa hawa katika zile mbinu ambazo nilieleza, walichimba mifereji na mito kutoka baharini ili Jumamosi samaki walipokuwa nakuja wasombwe katika mito na mifereji hiyo. Walikuwa wajanja sana hawa watu. Katika riwaya nyingine tumepata hivyo, kwa walipokuwa wanaingia katika mito na mifereji waliochimba Jumamosi hiyo, wao walikuwa wana mashamba ya kumwagilia, mashamba makubwa sana, ardhi kubwa ya kumwagilia. Na vile walivyokuwa wanaweka michirizi ya maji inaingia kwenye mashamba yao ya kumwagilia, hivyo maji yalikuwa yanapungua sana kwenye kianzio yanapoingia pale kutoka baharini. Hivyo samaki walikuwa wanashindwa kurudi baharini. Na hii ndio ilikuwa njia moja ya wao kuwanasa samaki kwa mitego yao siku ya Jumapili.
Na njia hiyo ndio walikuwa wanatumia wao. Maji yalikuwa yanapunguzwa ili samaki washindwe kurudi baharini. Iko riwaya nyingine inapatikana kutoka kwa Imam Muhammad al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam, ikisema kuwa kulikuwa na kabila kutoka kwa Thamud. Wao walijaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu neema hii ya samaki, na wao walikuwa wanatumia mbinu zao za kuwashika siku ambayo imekatazwa. Baadhi ya majahili ndio hawa wenye kiburi na ambao wamekanusha dini na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanawashika samaki. Kuna watu ambao wanasoma, wana ilmu, wana hikma katika umma wao, wakawa wanawazuia, jamani, msifanye hivyo. Lakini shetani aliwajia watu hao na akawaambia, nani huyo shetani? Akawaambia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawakatazeni msile samaki, msile samaki, mnaweza kula. Alichowakataza, msishike samaki siku ya Jumamosi. Sasa hawa watu kidogo akili zao zikaanza kuchanganyikiwa. Shetani anasema Mungu hakuwakataza msile samaki siku ya Jumapili, shikeni Jumamosi muwatege samaki Jumamosi, Jumapili muwashike mule. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri msifanye shughuli yoyote, hususan hii ya kuvua samaki. Basi wao wakasema tutavua Jumamosi, tutawatega Jumamosi, na siku ya pili Jumapili wao watakuwa ni halali, hakuna shida yoyote. Sasa kikundi cha pili kikasema, jamani, pamoja na hivyo hairuhusiwi, imekatazwa, imekatazwa, mbinu zenu hizo haziruhusiwi. Lakini hawakusikiliza. Na kikundi cha tatu wakawa wana kimya, wakawa wanawaambia kikundi cha pili, jamani, waacheni hawa kuambia, mnachowaambia hakitafaa, waacheni tu hawa, basi ni kama maji yamemwagika hayazoeleki, waacheni hawa. Khair. Sasa hawa watu, kikundi cha kwanza walikuwa wanaendelea na madhambi yao. Kikundi cha pili walikuwa wanaondoka wanakwenda zao nje ya mji nyakati za usiku, walikuwa wanarudi siku ya pili. Na waliporudi siku moja, waliporudi, kwa sababu ya kuondoka hiyo ni kuogopa isije hawa wakatiwa kwenye adhabu na sisi pia tukaenda kwenye mkumbo huo. Usiku wa Jumamosi walikuwa wanaondoka. Sasa walipoondoka wakaenda zao, usiku huo ikateremka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya wale wa kundi la watu ambao walibakia pale mjini na kazi yao ilikuwa ni kutega na kushika samaki. Hawa waliporudi kutoka porini siku ya pili asubuhi, wakaona hali ajabu ya hawa wale waliokuwa wanavua samaki. Wakakuta geti za mji zimefungwa milango, wakagonga na kugonga. Sasa badala ya kusikia sauti za binadamu, Wakasikia sauti za wanyama. Wale waliokuwa wanatenda madhambi walishageuzwa kuwa wanyama. Sasa hawa watu wema walipokuja mjini, wakabisha hodi kwenye geti la mji. Sasa badala ya kujibiwa sauti za kibinadamu kusikia, wao wakawa wanasikia sauti za wanyama. Wakachukua ngazi na vitu kama hivyo, wakatengeneza, wakapanda kuta. Walipopanda kuta, wakachungulia, wakakuta humo mjini hakuna watu, kuna nyani, matumbili, magorila na nguruwe tupu. Ndio ndugu zanguni, haya ndio matatizo ya kuasi, ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapata adhabu mbali mbali na baadaye ndio tunamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tusiwe kabisa marafiki na waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia mwanzoni? Kwa nini? Leo unajua mwisho utamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakayemuomba ni nani? Utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie. Kwa hiyo tumsikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusali, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tukipata matatizo au nini tusione aibu hata kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine utaona hasali mwaka mzima, akipata shida anakimbia kusali, hana uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujirekebishe. Bado hadithi hizi sio hadithi tupu, tunapata mafunzo. Ujeuri wetu ndio utakao tuponza. Kwa hiyo tuwe watu wanyenyekevu na wasikivu wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuna njia yake iko wazi, tunaweza kuifuata, hatujachelewa. Na inshallah tutaendelea na masimulizi yetu. Tunaomba myasikilize na kuwaambia wengine, na hasa hususan kama mafundisho haya, masimulizi haya watafundishwa watoto wa madrasa na shuleni na nyumbani, itakuwa vyema sana. Hata wewe mtu binafsi, kila jioni unaweza kukaa kwenye baraza ukaita watoto wa majirani nani wakaja wakusikiliza hadithi. Wanapenda, watakuja, watasikiliza, watajifunza, na maisha yao insha Allah yatakuwa mazuri. Na hii ndio itakuwa njia moja ya tablighi nzuri. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya tablighi. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq adahum.